Naamini hata mashabiki wote ambao wamekuja wamefurahi na hata Simba hawaamini kama wametoka hapa na ushindi. Kwa hiyo hii ndio standard ya games ambazo tunataka kuwa tunacheza kwenye ligi kuu msimu huu, na kiukweli kama timu tumejisikia vibaya kupoteza, lakini hii vita haijaisha. Kama wameweza kutufunga nyumbani, hata sisi tunaweza kwenda kuwafunga kwao. Na kwa taarifa nilizonazo, uwanja wa Benjamin Mkapa bado tutachezea Chamazi, ndio waandishi nauliza, tutachezea Chamazi eh.
Ndio, bado hujafunguliwa.
Kwa hiyo vita inaendelea, tunaenda kucheza kule kwao, tunaenda kuchukua alama tatu. Hapa tumepoteza nyumbani, lakini ndio maana tuko na mechi mbili, home and away. Wameweza kushinda nyumbani kwetu, tutaenda kushinda nyumbani kwao.
Nahisi Simba wajua wapi?
Nadhani kuna makosa ambayo yalifanyika kwa upande wa wachezaji wetu, wakatumia makosa yao kupata ushindi. Kwa hiyo kama tuwini kokote, ni mistake ilifanyika. Ukitazama goli la Simba hili la ushindi, sio goli la kiufundi, ni goli ambalo lilifanyika mistake kutoka kwa mchezaji Aziz Ali, wakaitumia nafasi hiyo, na ndio mpira wa miguu ulivyo, ukifanya makosa mpinzani wako anatumia vizuri kwenda kupata matokeo.
Masanza, nilikuwa nakutazama pale, umekaa pale juu, pressure, ulikuwa unahangaika, hutulii. Hebu tuambie ulikuwa unajisikiaje?
Mechi yenyewe mnaionaje? Mechi ilikuwa na pressure sana, ilikuwa na mechi nzuri, mechi ambayo muda wote kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 huwezi kutulia kwenye viti, na kusema kweli niwapongeze wachezaji wote, wamecheza vizuri, wamepambana kwa nguvu dakika zote 90, lakini tena niwapongeze. Unaambiwa ukijisifu na mbio unatakiwa umsifu na anayekukimbiza. Kwa hiyo Simba walikuwa bora sana leo, tunawapongeza, wametupa challenge nzuri, tutajipanga kwa ajili ya mchezo unaofuata.
Sasa unapoangalia mchezo pengine unafanya analysis na ubora wa mpinzani wako, unahisi ni mchezaji gani ambaye leo aliwasumbua sana?
Mimi sio mchambuzi na sio mtu wa analysis.
Masanza, lakini mpira si mchezo wa
Hayo mambo ya kiufundi wanafanya walimu.
Bwana Masanza, mechi tatu mfululizo mkiwa nyumbani hapa mlipata matokeo chanya. Wengi huwa wanatumia kama fursa kupata matokeo nyumbani. Kwani iko vipi?
Sisi kwa bahati nzuri au kwa bahati mbaya sana, sisi hatunaga mechi za home and away. Sisi tunapoenda kucheza mchezo wote, hiyo tunachezea hapa CCM Liti au tunapocheza kwenye kiwanja cha ugenini, tunachokiangalia ni dakika 90 kupata matokeo. Hilo ndo kubwa. Kwa hiyo sisi hatuna home and away, na ndio maana umeona tumecheza na Mtibwa tumepata matokeo kule katika ardhi ya Morogoro. Tunaweza kupata matokeo popote pale.
Baada ya mchezo mashabiki unawaambiaje? Mmeweza kupoteza?
Nawashukuru kwanza, wamejitokeza kwa wingi na najua haya si matokeo waliyotaka, lakini naamini wamefurahi kuona timu yao wanacheza vizuri. Bila shaka watajipanga next time kuja tena kusupport timu hata wanaposafiri kwa ajili ya kuongeza nguvu wachezaji wetu kwenda kupambana. Asanteni sana.